As we all know kwamba siku ya jana mtu mzima Harmonize aliweza kuhudhuria tamasha la Afro Nation Festival ambalo lilifanyika kule Las Vegas. Na tamasha hili litachukua siku 4, lakini Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kufanya show ya kwanza kabisa ya ufunguzi. Na in case you don't know ni kwamba tamasha hili limeanza siku ya jana ambayo ni tarehe 24, tarehe 23, lakini litaendelea mpaka tarehe 27, ambapo siku ya jana ilikuwa inafahamika kama Live Day, moja kati ya siku ambazo aliperform Harmonize, lakini aliperform Yemi Alade pamoja na Afro B. Siku ya pili ataperform mtu mzima Wizkid, Rema, King Promise, Khaligraph Jones all the way from Kenya, na hii itakuwa inafahamika kama Daylight, na hii itakuwa ni siku ya pili ambayo ni Afrobeats and Dancehall Pool Party, itafanyika mchana hii siku ya leo ina maana. Siku ya tatu sasa hakutakuwa na msanii ambaye ataweza kuperform, lakini itakuwa ni all white night swim, yani watu wanaogelea usiku and all that. Ni moja kati ya tamasha ambalo linawakutanisha watu kutoka Afrika nchini Marekani, Las Vegas, kwenye eneo ambalo linafahamika kama Area 15 ili kuweza kuenjoy maisha. Lakini pia siku ya nne sasa ndo ataperform msanii Davido, Tekno Miles all the way from Nigeria, lakini msanii Teni pia ambaye alifanya ngoma na Diamond Platnumz ile inafahamika kama Sound, ataweza kuperform na mwanadada Sho Madjozi all the way from South Africa. Ni moja kati ya watu ambao ataweza kuperform kwenye siku ya mwisho ambayo itakuwa ni siku ya nne ya tarehe 27, na hii itakuwa inafahamika kama 19th Hip Hop and R&B Pool Party, na hii ndio itakuwa inamaanisha mwisho wa tamasha la Afro Nation ambalo linafanyika kule Las Vegas nchini Marekani. Sasa story kubwa this time around mtandaoni the way ambavyo mtu mzima Harmonize Jeshi Rajabu Abdulkahar, kijana kutokea Mtwara, ameweza kutake over kwenye show ya jana, na moja kati ya miziki au ngoma ambazo ziliweza kuamsha vizuri kutoka kwa mtu mzima Jeshi ni pamoja na ngoma ya Show Me What You Got ambayo alifanya na Yemi Alade. Ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kuwasimamisha sana mashabiki, na mashabiki wakakubali kile kitu ambacho Harmonize aliweza kuwapatia. Na hii ni show ya nne ya Harmonize toka aanzishe ile tour yake ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour. As you all remember kwamba show ya kwanza aliifanya Ohio, na ni moja kati ya show ambazo ziliweza kukimbiza japo haikuwa na mafanikio makubwa sana, lakini show ya pili akaja akaifanya Houston, Texas, moja kati ya show ambazo ziliweza kukimbiza sana na vibe lilikuwa liko juu sana. Lakini show ya tatu akaifanya Phoenix, kule Arizona nchini Marekani, ambapo aliweza kupata watu wengi na vibe lilikuwa kubwa sana la wadau ambao waliweza kuhudhuria show hiyo ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. Sasa baada ya show ya Phoenix, Arizona, mtu mzima Jeshi Tembo ameweza kuingia sasa mapema leo Vegas, I mean siku ya jana Las Vegas, ambapo alitimba na moja kati ya kivazi ambacho kimeweza kuwakosha wengi, na si tu vazi lakini kitu ambacho alikifanya stejini kilikuwa ni moja kati ya vitu vya kukata na shoka pia. Lile vazi, in case you don't know, limedesigniwa na designer Mtanzania ambaye anafahamika kama J Styles. Ndio designer ambaye alidesign lile vazi la Harmonize kama unalikumbuka, ambalo alivaa kwenye Attitude, ambalo lilikuwa lina vijiko vingi. Najua nakumbuka the way ambavyo vazi lake lilikuwa lina vijiko vijiko, mara visu na nini. Lile vazi aliyelidesign designer kutokea Tanzania J Styles ndio mtu ambaye amedesign pia ili vazi la misumari, moja kati ya mavazi ambayo pia ni protection kwa usalama wa Harmonize pale ambapo mtu atataka kumkumbatia au atataka kumfanyia chochote akiwa karibu naye, lazima hii misumari itaweza kumchoma. Bana, shao nyingi ziende kwa J Styles, moja kati ya madesigner ambao wanakuja vizuri kwa kutengeneza nguo tofauti tofauti, ikiwemo hizi nguo za msanii Harmonize. Mara ya kwanza tuliona nguo ya vijiko ambayo ina mara ina vijiko, ina uma, ina visu, lakini this time around tunaona vazi ambalo lina misumari. Bana, shout kwake. Kuliko kwenda kununua kazi za watu kutokea nje, nazungumzia madesigner wakubwa kama akina Michael Kors, akina Louis Vuitton, lakini madesigner kama makampuni kama akina Adidas, akina Gucci. Isibera tu tunawatumia madesigner ambao wamekuwa originated from mipaka ya Bongo Tanzania. Hii itakuwa inaweza kukuza industry ya madesign hapa kibongo bongo, lakini pia inakuwa inaongeza ule wigo wa vijana kuweza kujitengenezea ajira na kuweza kujiingizia mkwanja tofauti tofauti na kwenda kulisha familia zao, lakini pia si tu kulisha familia zao, lakini pia na kuweza kukidhi mahitaji yao ya muhimu, kuliko kwenda kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Ni vizuri wanajitafutia riziki yao halali kwa kutumia jasho lao halali. Kwa hiyo ni vizuri tuendelee kuwasupport madesigner wetu kama ambavyo Harmonize Ameweza kumsupport designer J Styles mpaka ameweza kumtengenezea kazi ambayo Harmonize imeweza kumfanya aonekane nayo kwenye tamasha la Afro Nation, na hiyo ilikuwa ni siku ya jana. Bana, show ya Harmonize unaambiwa ilikuwa ni moja kati ya show ya kwenda. Vipande vipo tayari vimeshaanza kusambaa, unaweza ukapita kwenye Insta story ya mtu mzima Harmonize na ukaweza kuona kipande the way ambavyo aliamsha, na tutaweza kukuwekea vipande, I'm sorry for that, lakini kikubwa pia ni kwamba ujue kwamba vibe lilikuwa ni kubwa, yani ni moja kati ya tamasha ambalo linakutanisha watu kutokea Afrika, na wazungumzia nchi kama Nigeria, Liberia, nchi kama Ghana, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Msumbiji, South Africa. Watu wote wanakuwa wameunite na kuweza kutengeneza kitu kimoja, na wanakutana kwenye party na kuweza kuenjoy watu ambao wameoriginate Afrika. Na guess what, watu wale hawaji peke yao, lakini pia wanakuja na watu ambao ni marafiki zao ambao maybe ni wazaliwa wa USA au ni watu kutoka nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuta tamasha hili linakuwa linawakutanisha wengi, lakini pia linatengeneza vibe tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinawafurahisha sana watu ambao wako maeneo ya USA, nazungumzia Las Vegas. Na Harmonize ameweza kupata platform nzuri ya kuweza kufahamika. Kikubwa ambacho kinasubiriwa, anasubiriwa pia kwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye tamasha ambalo linafahamika kama Wana Africa Music Fest ambalo litafanyika siku ya tarehe 1 Oktoba 2021. Ni moja kati ya matamasha ambayo wenyewe waliwauliza mashabiki kwamba ni msanii gani ambaye unahisi kwamba anafaa kwenda kuiwakilisha Bongo Tanzania kwenye tamasha hilo la Wana Africa Music Fest, na wabongo pia, lakini na watu kutoka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania waliweza kumpigia kura mtu mzima Harmonize, na mwisho wa siku ndo akawa ameibuka kidedea kwamba ndo mtu ambaye anafaa kwenda kuiwakilisha Bongo Tanzania kwenye tamasha ambalo litafanyika Oktoba mosi 2021 na litafanyika New York. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo Harmonize this time around moja kati ya wasanii ambao wana ushawishi mkubwa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako utayafanyaje, utanidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini pia kumbuka ku like, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kuumiza kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyaje? Utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari na familia yetu ya media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa unazipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile infotainment zote kali from January to December, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Lakini pia sisi tumekuwa tukizingatia sana maoni yako ambayo umekuwa ukituwekea kwenye comment section. Ndio maana muda huo ukishaweka maoni yako tunakujibu, tunaya like, lakini pia tumekuwa tukizingatia wale watu ambao mnatusifia, si tu kutusifia lakini bali hata kutushauri kupitia kwenye comment section. Share nyingi ziende kwa net kutokea 254 Kenya, lakini wanet kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255. Mmekuwa mkishow love vya kutosha. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa na sign out. Boom shakalaka.